Viongozi kina mama wa dini ya Kiislamu katika eneo la Magharibi, kaunti ya Busia, wametishia kuenda mahakamani kushinikiza shule ambazo haziruhusu wanafunzi wa kike wa dini ya Kiislamu kuvaa hijab kubatilisha uamuzi huo. Na wakizungumza katika kaunti ya Busia baada ya hafla ya kusherehekea siku ya hijab, viongozi hao wamepinga vikali swala hilo, huku wakidai kwamba shule nyingi katika kaunti za Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga na Trans Nzoia ni kati ya kaunti ambazo zinavunja sheria za dini hiyo. Aidha, wamesema wataanzisha mchakato wa kuwakumbusha washikadau wote wa elimu kuhusu umuhimu wa kuruhusu wanafunzi hawa kuvaa hijab wakiwa shuleni, na vilevile kuahidi kuandaa mazungumzo na wakuu wa shule pamoja na bodi ya usimamizi kuhusu swala hilo.
Sisi watu wa Busia.
Nikatoka Bumala nikaenda Mumias.
Koti ilifanya uamuzi kwamba iruhusu watoto wetu waruhusiwe kufunga hijabu. Ministry of Education ilitoa circular ya kuruhusu watoto wetu kufunga hijabu, na kama kuna shule ambayo inakataa kuruhusu watoto wetu kufunga hijabu, tumetoka na uamuzi hapa leo kwamba tutaenda kotini, tutaenda kupetition ili watoto wetu waweze kuruhusiwa kufunga hijabu na wasipate changamoto, kwa sababu tumeona kuna watoto wana drop out of school just because dini inawaambia wafunge hijabu, na wakienda shuleni wakikatazwa, mtoto anaona aibu kukaa kichwa wazi, sasa wanakataa kusoma. Na unaona mtoto wa kike asiposoma, hapo ndio umaskini unaingia.